Love you, Papa Lolo, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo, ntango nyonso I love you, Papa Lolo, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo, babwaki yo wapi ye? Aboni boni banganga babelela ndoki ye. Butu eyindi mokolo ya bandoki bangalaka Nzambe. Ntongo etani bakolo nzoto bamemi makambo. Ah, naleli mama, naleli papa, naleli mama, naleli papa. Papa Lolo e, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo e, babwaki yo wapi ye? Na mokili bandimaka moto te o, osangelaka liaka tuka. Mokili leka balanda yo e, ebale ezanga mikuwa e. Baboti yo koti na lingomba, bandoki bakitiseli yo miso e. Papa Lolo e, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo e, babwaki yo wapi ye? Nzambe akela mokili, atia mpema na mopepe, apesa biso mpema topema, akela biso na Edeni, yoka atia biso na bowumbu, ntango nyonso I love you, eh, Papa Lolo eh, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo eh, babwaki yo wapi ye? Na mokili bandimaka moto te o, osangelaka liaka tuka. Mokili leka balanda yo e, ebale ezanga mikuwa e. Baboti yo koti na lingomba, bandoki bakitiseli yo miso e. Papa Lolo e, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo e, babwaki yo wapi ye? Nzambe akela mokili, atia mpema na mopepe, apesa biso mpema topema, akela biso na Edeni, yoka atia biso na bowumbu, ntango nyonso I love you, eh, Papa Lolo eh, babwaki yo wapi ye? Papa Lolo eh, babwaki yo wapi ye?
Na mopepe apesa biso mpema topema, akela biso na Edeni, yoka atia biso na bowumbu ntango nyonso. I love you, eh, Papa Lolo, eh. Babwaki yo wapi eh, Papa Lolo, eh. Ntango nyonso I love you, eh, Papa Lolo, eh. Babwaki yo wapi eh, Papa Lolo, eh. Ntango nyonso I love you, eh, Papa Lolo, eh. Babwaki yo wapi eh, Papa Lolo, eh. Ntango nyonso I love you, eh, Papa Lolo, eh. Babwaki yo wapi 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 eh.
Safi balozi, mambo ni kama hayo kutoka kwetu hapa 89.2 FM radio yetu. Ni siku njema sana, 25th June 2026, ni saa 4 na dakika 7. Niko katika studio asubuhi ya leo katika kipindi cha Hustle Yetu. Niko na wageni, niko na Anthony. Tutawasikia sauti, anawakilisha Marketing Committee ya Agricultural Society of Kenya Show 2026. Alafu tuko na Madam Jacqueline anatoka kwa Cosmopolitan Deposit Taking Sacco, na wako pamoja na Bwana Wycliffe pia kutoka Cosmopolitan Deposit Sacco. Wacha nipe Anthony nafasi atusalimie. Bwana Anthony.
Jambo jambo kabisa mtangazaji.
Yes.
Hali gani lakini?
Niko poa.
Yeah, naitwa Anthony ama Atesh, wengi wananijua kama Atesh. Yeah, from Marketing Committee SK Show Nakuru.
Marketing committee, rudia tena, nataka capture kamera ikuchukue vizuri.
Yeah, natumia ile kamera, si ndio?
Yes.
Yeah. Anthony from SK Nakuru Show Marketing Department. Sisi ndio wale ambao tunaangalia mambo ya vile yanaenda pale kuhusu mauzo.
Kuhusu mauzo.
Yeah.
That's very good. Na kama ASK mumetuandalia show ya mwaka huu, si ni kweli?
Tumeandalia show ambao ni murwa kabambe kabisa.
Tutarajie nini na nini kwa ufupi tu before tuingie kwa tupakue pakue ile ya ndani juu juu tu kwa summary.
Juu juu. Mambo yatakuwa gangari. Sasa hizi tunasema mambo ni mwecheche.
Mambo ni mwecheche. By the way, mwecheche naionaga inamaanisha nini?
Yeah.
Umejua mi si rika hiyo.
Kusikia mambo ni mwecheche, yani mambo yako laini. Unajua hii generation yetu ilikuwa tunasemanga mambo ni nywe ama mambo ni shwari.
Okay. Mambo ni shwari.
So mambo ni mwecheche, mambo yako sawa. So kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 Julai.
Yes.
Pale pale tunawakaribisha wananchi wote, mashirika tofauti. Tutakuwa na wageni kutoka pia this is an international show. So we even have international guests, they will be coming in.
Yes.
We have guests from Brazil, they will be coming in. So mambo kule itakuwa sawa. Kwa tarehe all the way from Brazil.
All the way from Brazil. Yes.
Unajua our chairman alikuwa Brazil for 2 weeks. Mambo ya kilimo, especially ilikuwa mambo na kilimo ya ufugaji wa nini, ng'ombe wa nyama.
Ehe.
So akiwa kule alilearn, alipata masomo kuhusu.
I get you.
So hayo masomo tunakuja kupatia wakulima ambao watakuwa wanafanya nini, wanakuja katika nini, show.
Wanakuja katika show.
Na wageni ambao chairman alikuwa na wao kule Brazil pia watakuwa ndani. So it's an exchange program.
Ehe. Yes.
So mambo huko itakuwa ni vulai.
Mambo ni vulai.
Mambo ni safi kabisa.
Umeniangushia ingine tena. Mambo itakuwa vulai. Ehe, that's very good in summary, Bwana Anthony. Wacha nirudi kwa Madam Jacqueline side nyingine.
Yeah.
Madam Jacqueline, vipi asubuhi ya leo?
Salama, niko chonjo.
Uko chonjo?
Niko poa kabisa.
Ehe.
Yes.
Ehe, Jacqueline ni nani?
Jacqueline ni natoka from Cosmopolitan Deposit Taking Sacco. Nina act as the marketing manager ku ensure that tunajulikana.
Okay.
Yes.
Naomba Anthony unisukumie hii microphone kwa Jacqueline hapa. Hiyo tu yako pea Jacqueline hapa. Ziwe hivyo juu nataka aongee kiasi kidogo before nikuje kwa Wycliffe.
Okay.
Madam Jacqueline, wewe ni acting manager.
Mimi ni marketing manager.
Wewe ni marketing manager. Ehe.
Nina act kama marketer wa Cosmopolitan Sacco, kuuza products za Cosmo, kuuza services, kuensure kuna visibility pale Cosmopolitan Sacco.
Yes. Yes.
And wakati tunasema Cosmopolitan Sacco, Sacco huwa inamaanisha savings and credit. Mahali unaweza kuja usave pesa na uweze kuomba loan na mwisho wa mwaka upate mazao kama dividends and interest. Yes. And ukija pale Cosmopolitan Sacco, ni sacco ambayo mtu yoyote anaweza ingia, huwa hatubagui, unaweza kuja ujoin, Ukuwe memba wetu na usave na unaweza pewa loan. Kwa saizi hata tunaweza kukununulia gari ya biashara. Kama wewe ni mkulima, tunaweza kukununulia tractor ili uweze kulima vyema.
Ehe.
Yes.
Na katika ASK, Agricultural Society of Kenya, huwa mna participate kivipi? Na watu watarajie nini?
Kila mwaka tumekuwa tukiparticipate. Stand yetu iko pale KPA Road, tuko between KPA na KFA ama karibu na Egerton University. Pale ukija tuna shamba letu ndogo ambayo tutaonyesha watu njia ya kulima ama tunaita kitchen garden. Si lazima atiwe na shamba kubwa na si lazima ati uende soko kununua mboga.
Yes.
Unaweza panda zile mboga zako hata pale kwa hizi chupa ambazo mara mingi huwa tunatupa. Na tutaonyesha pia si lazima uweke hizi kemikali, unaweza tumia fertilizer kama zile shells za mayai, unaweza weka sungura, ile urine ya sungura unaweza tumia kama pia fertilizer kwa zile mboga.
Urine ya sungura.
Sungura.
Ehe.
Pia unaweza panda lemongrass, kuna vitu kuna hizi mint unaweza panda kama spices.
Hizo kama spices, eh? Ehe. Kwa hiyo tu shamba ndogo.
Wakati unakunywa maji,
By the way, hiyo shamba ni kama hii studio tu, sio?
yes,
Hii studio tukiangalia ni kama Anthony unisaidie kuangalia, wewe ndio mtu wa ma measurements. Hii studio ni kama measurement gani?
This is 6 feet.
By 4 feet.
I think this is 6 feet by 4 feet.
6 feet by 4 feet.
Yeah.
So hiyo ndio Jacqueline anatuambia eti kitchen garden kama hii studio inaweza kukupea mboga, ikupee mince, ikupee spinach, ikupee kitunguu. So ni creativity yako. Hiyo yote mtakuwa mnafunza.
tutafunza. Na pia unaweza panda zile mboga kwa gunia. Unaweza panda mboga zako kwa gunia. Kuna cones.
Kuna cons.
Kuna cones ambazo unapanda pande moja managu, unaweza panda pande moja sukuma, pande ingine terere. So tuko na mambo mengi.
So hiyo masomo yote tutarajie pale.
Yes.
Ehe.
Apart from tu kupanda, kuna mambo mengi yenye ambayo tutafunza kuhusu wananchi.
Yes.
Pia mambo ya kusave. Na unajua wakati una save, huwa tunasema una save for future. Mara mingi Wakenya hawapendi kusave, wanaangalia tu leo. Sisi tunataka kukufunza mpaka ile generation nyingine yote.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Bado niko tu na wewe. So Cosmopolitan Sacco, hebu tupe historia yake kidogo. Umejua kuna mtu tu ako interested, eh? Ilianza jana, eh? Ama imekuwa tu miaka miwili? Kuna watu wako interested in age but on mume undergo hizo miaka namna gani, hizo turbulence yenye mmepita, ndio akuje awekeze na nyinyi.
Okay, Cosmopolitan Sacco ilianza 1977 kama Nakuru Teachers Sacco. Ilianza pande ya Njoro na walimu 46 wa Njoro na walikuwa wana save 20 shillings peke yake. But tulirudi tukabadilisha jina in the year 2011 to Cosmopolitan DT Sacco. Ndio isikuwe ati ni walimu peke yake wa Nakuru. Mtu yoyote anaweza ingia na anaweza save na sisi. So wakati tulianza ilikuwa 1977, tukabadilisha jina in 2011 na saizi tumegrow. Tukianza tulikuwa na walimu 46, but saizi as per jana tumefika around 48,000 members.
Not only teachers but
Anybody can join, hata including self-help groups ama chama.
so tunaweza ingia katika Cosmopolitan Sacco kama wacha niongee vizuri, Cosmopolitan Deposit Taking Sacco kama kikundi, si mtu tu binafsi.
Kama kikundi, si mtu binafsi.
Ehe.
Yes.
46,000 si kidogo. That means billions ina revolve pale.
Yes.
So balozi huyu ni Jacqueline, kiongozi moja kutoka kwa Cosmopolitan Deposit Taking Sacco wenye pia wataparticipate katika ASK show. Tunaambiwa na Anthony, ASK International, ameongeza international, ASK National Show yenye itaanza tarehe 1 mpaka 5 July. By the way, July ni when? Next week, huh? Julai mosi next week, tarehe 1 show imeanza mpaka tarehe 5, na ndio Anthony alikuwa anatuambia tutarajie mingi. Jackie ametuambia hapo karibu na KPA, karibu Egerton hapo wako na stand yao pale, na they are not amateur. They are not amateur. So mkiwa pale tutarajie mingi, si ni kweli?
Kabisa.
Benefit gani mtu atakuwa nayo akiwa mwanachama wa Cosmopolitan Sacco? Faida ni nini?
Faida ya kwanza, mtu ile pesa ambayo una save kila mwisho wa mwaka inakupatia interest. Mwaka wa jana 20, mwaka wa last year 2025, tulilipa interest at 12.5 na dividends at 16.5.
2025, ha?
Huwa tunalipa Januari, we hold our AGM on 25th, na hiyo siku tu tumemaliza AGM, hiyo jioni yake tunalipa zile dividends. Apart from the dividends and interest, pia huwa tunapeana loans, na loans kuna ya civil servants na kuna mwanabiashara na kuna za chama. So itategemea ule mtu akikuja alikuja kama nani. Kama ni civil servant, unaweza ingia leo hii na upeane payslip leo hii na utoke na pesa leo hii. It doesn't mean ati labda ni 10 million haiwezi toka the same day. Itategemea na uwezo wako wa kulipa. Huwa tunasema dawa ya deni ni kulipa. Kwa mwanabiashara ule amekuja tu leo hii na anataka to grow na sisi, atakuwa amejicommit ile pesa ambayo atakuwa akisave na isiwe chini ya shilingi 1,800. Loan huwa tunampa baada ya miezi 3.
So minimum deposit ama minimum ya kulipa per month ni 1800 minimum, huh?
1800. Yes, Minimum.
For anybody.
For anybody.
Okay.
And loan huwa tunawapea mara tatu ya kenye wamesave. Interest za loan zetu huwa 1% per month on reducing balance. Ile loan wakati anaomba, kuna security ambazo zile tunatumia. Kitu cha kwanza, unaweza jisimamia na savings zako 80% of what umesave. Unaweza tumia guarantors. Huyu guarantor ni mtu ama watu ambao wako kwa sacco yetu na wanasave kwa sacco yetu. Pia tunakubali mtu anaweza tumia, kuna vitu tunaita collateral. Unaweza tumia title deed, unaweza tumia logbook. Na huyu mwanabiashara huwa tuna pay bills ambazo tunawapatia pale kwa biashara yake. Anaweza weka ile pay bill yetu kwa biashara yake na customer alipe na pay bill yetu. Hii pay bill akilipa, pesa inaingia direct kwa current account. Ikiingia kwa current account, anaweza toa na simu. Si lazima tena utembee ukuje pale kwa banking Upige foleni.
upige foleni.
Simu yako uko nayo kwa nyumba, unaweza fanya transaction yoyote.
This one.
Yes. Pia tuko na ATM, anaweza tumia ile ATM yake. And apart from tunaangalia zile vitu tunaweza saidia ule member, ni vitu mingi sana. Huwa tunasema kuna save, tuwe na saving culture. Si lazima tuwe save tu ile ya kuomba loan. Unaweza save pesa ya watoto. Kwetu huwa tunasema samaki mkunje angali mchanga. So unaweza fungua account ya watoto na uanze kusave. Unaweza pia kuwa na retirement savings. Na hii retirement savings si ati ya watu wazee, ati wakati umefika 50 ndio unaanza kukimbia kusave for retirement. Retirement savings unaanza kusave immediately umeanza kazi. Ile the first day umepata barua ya kazi.
Hiyo si pension scheme.
Hiyo si pension scheme. Hii retirement savings pia hiyo ina earn interest kila mwaka. Iki earn interest, ile pesa inarudishwa kwa ile savings zako, so that wakati utapewa barua uproceed for retirement, utaweza kupata ile pesa ambayo ulikuwa umesave pamoja na accumulated interest.
Okay.
Yes.
Wacha nikuulize the last question alafu niende kwa Bwana Wycliffe. Exhibition katika show inawasaidia aje na potential customers na wenye bado wanaendelea?
Why must you exhibit?
Number one.
Kwa sababu muko hapa towns, ni kweli?
Yes.
Town ni CBD.
Yes.
Mahali muko hapa Natek Plaza ni CBD. Kwa nini muende tena show?
Wakati tunaenda show, pale show vile ndugu yangu Atesh alisema ni international. Si watu wa Nakuru peke yake huwa wanakuja, ni watu wengi kutoka places zingine nyingi. And tunaenda pale ili tuweze kujiuza, ili tuweze kuonyesha wale watu wanakuja Cosmopolitan ni kina nani, tunaweza wasaidia nini. Na wakati wanakuja pale tunaongea mengi, si tu kuhusu kusave. Tunawasomesha mambo ya ukulima, tunaonyesha pia kwa sababu mission yetu huwa inasemanga ni empower members lives. Tunaonyesha tunaweza grow na wewe, tunaweza kukununulia shamba, tunaweza kukununulia gari, tuna ensure watoto wako wameenda shule, school fees imelipwa. Yes.
Safi sana. Balozi ameeleza kwa undani, bado nitakuwa narudi kwake. Alafu wacha niende kwa Bwana Wycliffe ili pia tu engage kidogo Bwana Wycliffe. Naona ni kijana mdogo. Wacha tufanye hii shughuli na yeye ili tuone mambo vile itakuwa. Vipi Wycliffe?
Salama sana.
Ehe.
Nashukuru.
Ehe.
Yes.
Katika Cosmopolitan Deposit Taking Sacco unahusika na nini?
Alright, katika Cosmopolitan Deposit Taking Sacco niko in charge ya social media. I'm the social media manager at Cosmo.
Okay.
Yes.
So ukisema social media sasa, hebu tupakulie kwa ndani tujue ni ina entail nini na nini na nini, na mimi kama a potential customer ama customer mwenye sahi ni member tayari wa Sacco, nitumie aje hizi social media kujinufaisha?
Alright. Ukiangalia kwa sasa, most of the Kenyans, or rather most people, tuko online. And if we are not felt or if we are not where people are, then we are not in business. Eh? So tuko katika Cosmopolitan, tuko kwenye Facebook, Cosmopolitan Deposit Taking Sacco, tuko TikTok, tuko X, formerly Twitter, tuko Instagram. All those ni kujaribu kuconnect and also to offer education to our members. Eh? You find most of the members wenye wako even diaspora outside the country, we are able to reconnect using social media. We also have a channel that is on WhatsApp where we offer support, education and everything. Yes.
Okay. Is that all?
Not really, but mostly is to offer education to our members who are not able to access where our branches are. Yes.
Ebu nikuulize hivi, of the 46,000 members plus Jacqueline alikuwa anasema kama wangapi wako katika social media? Ama how do they utilize social media for the benefit of their membership there? Yenye tuseme kama case study unaweza tupea, case scenario yenye unaweza tupea. Kuna mtu sahii anatuona anatusikiza, akikuja kwa stand yenu kule show atakuwa anakuja tu kwa hiyo service ya social media peke yake. So ebu umconvince huyu mahali amekaa kwa nyumba yake ama kwa online akuje stand yenu, alafu aregister na absorb hii service. Umejua kuna members unaweza kuta mimi ni member wa bank fulani, na kuna watu wengi wameresist mambo ya, kuna watu wameresist mambo ya inaitwa online banking. How will you convince me mimi ni member wa Cosmopolitan Deposit Taking Sacco bado ni engage kwa mitandao?
All right. As a member of Cosmopolitan Sacco, and especially not only the young people, but also age ambayo imesurpass the young people bracket, we encourage them to embrace technology because this is where we are ended to. And even if you look around, even from the government services, most of them zimekuwa embedded online, where that we don't have to travel, we don't have to incur cost to go for to access those services. These are the services that we can access them at our fingertips. Like today, Cosmopolitan Sacco, we talk of your phone is your office. For instance, today I'm a member in, I've flown out of the country. I've gone in a country like Qatar, and I want to invest back home.
Sometimes you need to get those education, or rather to get to know how can I save if I'm saving in Cosmopolitan, if I'm doing my savings in Kenya, how can I benefit? The only way to get those information, it is through social media. We cannot have that member coming all the way to Nakuru, or rather we referring to that member to our branch, but we are able to incorporate that member from whichever part they are, they get their savings. For instance, even today, we have our members outside. Let's say a member in, let me give a case scenario. A member is in Samburu, and this is a teacher, and probably their salary passes through Cosmopolitan. Currently, we don't have a branch in Samburu. How do we assist those members? We encourage them to embrace technology. We have our app, like in Cosmopolitan Sacco, your phone is your office, where some of these services, like talk of salary advances. In Cosmopolitan Sacco, if you are a teacher, you are, or you are a civil servant, or whoever, if your salary is passing through our FOSA account, we have a services for you. For instance, we have salary advances. We have salary advance repayable in 18 months. We have salary advance repayable in 12 months. We also have that one called salary in advance. Some of these services, if we did not have them online, we would have those members having to travel all the way, and sometimes it's costly, but we have brought them at their fingertips. So that is some of the ways we have.
Those are some of the advantages.
Yes.
Na kuna technology gani tutarajie Cosmopolitan Sacco apart from hizo umeeleza? Are you advancing something for us in the near future in terms of technology?
Correct.
Tutarajie nini?
Yes, sure. Currently, if you find we want to do away with any paperwork, we want to go 100% online. This is a case where, for instance, if I'm a member, we hand one of the securities when you want to obtain a loan in Cosmopolitan, tunahitaji guarantors, eh? And sometimes guarantors is an issue of paperwork. But in a coming future, we want to go online where that if I want a loan, it's a matter of me prompting you through an online banking, so that you input the PIN and or rather some of the identification security features. You input your password and you are done without having to travel anywhere, or rather to come to office to obtain that loan form, fill the form. Number two, in terms of joining, we want to capture even the members outside, not only in Nakuru, outside the country. These members, we don't have to have them fill the physical form. In the near future, we'll have our members wetu wanaingia kwa the online banking, wana fill their membership form, unajifungulia your account and operate everything at the comfort of your home. So we are doing away with any form of paperwork.
In the near future.
Yes.
So tuseme that means jaribu tu kujibu hii ama itarudi kwa Jacqueline. What about this illiterate mama pale? Umejua kuna wenye hawakupitia formal lakini mihela. Eh? How will you onboard this group wenye hawaja embrace sana technology?
All right.
Juu wako hata I know kwa hii 47,314 kuna wenye mihela yako ni member, ni loyal, lakini digital anasema asha.
Yes, oh, sure, there is. And even today, unapata wengine wako so a bit rigid in embracing technology, but day by day we are still encouraging them by trying to educate them the importance of these services online, because at the end of the day, this is where we will be. In the evening today, if you look at the country today, where we are headed as a country, we are being told about e-citizen. I think for an ambaye ako rigid on technology, mtu akwambia how can I, okay, hiyo e-citizen ni lazima, but at the end of the day, it's a must. That's where we are headed. It's most of the important is we are offering them education every day, instilling the importance of this, embracing this technology. Yes.
Day to day.
Yes.
Hebu nishiftie hizo mic kwa Anthony, alafu nataka Bwana Anthony atusaidie ku unpack. Bwana Anthony utusaidie ku unpack hii theme ya mwaka huu wa ASK National or International Show. Utusaidie ku unpack inamaanisha nini hii theme wa mwaka huu?
Okay, mwaka huu Tuna theme kwa kimombo, "Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth." Nikijaribu kufafanua hii theme, tunaangalia katika hali ya weather. Weather inaenda ikichange, inaenda ikichange. Saa wewe kama mkulima pale ulipo, utapata ulikuwa umezoea ikifika mwezi wa 4 ni wakati wa mvua, lakini saizi vile climate imechange, unapata huo mwezi wa 4 labda ni jua, unapata mvua inanyesha mwezi wa 6, mwezi wa 8 labda. So as now the agricultural society, through that climate change na utafiti na teknolojia, kuna mbinu mpya mpya ambazo zimebuniwa ambazo kama mkulima unahitaji ukuwe on toes, at par with the technology. That's why when you come at ASK show, you're going to learn from those when you're those nini people who have the capability of telling you how to use the modern technology, modern technology and how to cope up with the climate.
Yes.
That's why ulikuwa unapata the way tunapanda nini, Nakuru ya good in tunapanda ngano, ngano iko sawa kabisa, tunapanda ngano vizuri. Now you will learn more. And then tuna nini, wale wakulima wa ng'ombe, wale wakulima wa ng'ombe, kuna wakulima wa kondoo, kuna wa mbuzi. You will learn more how to increase your productivity. Utapata labda ng'ombe wako anatoa maziwa labda anatoa like 5 liters, but you want that cow to improve now to give you up to 25 liters.
Because 5 liters hiyo ni kama una struggle.
Yeah, una struggle kwa sababu unataka uuze upate hela na pia unataka uitumie nyumbani 5 liters.
Na kama huyu anakula 24 hours, huyu wa 5 liters.
Yeah, na upate labda una watoto ambao kuna watoto, unajua watoto wetu wakifika kuanzia 10 years kupanda, the eating habit ime increase.
Yes, naturally.
So na wewe kama mkulima ni lazima increase the productivity of the food in that family. So ni lazima tukupatie, tukufunze vizuri kabisa, ufunzwe na wataalamu to increase that productivity. Ng'ombe aongeze maziwa from 5 liters to 20 liters, na hiyo utawapata wako pale, you will be taught that. And then ukienda shambani, jinsi ya kutumia rutuba iliyo nzuri. Nowadays we take soil, the soil inachukuliwa, inapimwa, ndio unajua ni mbolea gani unatumia, nini unaitumia pale. So that's about the team. And then when we talk now about technology, vifaa ambavyo zinatumika kulima shamba, jinsi ya kunyunyuzia dawa, it is technologically right now. Si ile season ya kitambo ulikuwa unachukua tawi unaweka dawa and then unafanya fanya hivi. Saizi kuna mechanism how to do that. And then nikiongezea pale, mbeleni nilisema this is an international. Ukiangalia kama saizi, the ASK show Nakuru, we are having Kericho County coming in, we have Bomet County watakuwa pale, we have Narok, tuko na our neighbor Nyandarua County, they will be there, and then Samburu, tumeenda zaidi hadi Samburu. So it's a big thing. And then pia wanafunzi wakikuja pale, they learn more. Na wanafunzi tuna wadogo kabisa wa chekechea, tunaitanga lower class, then tuna upper, tuna JSS, tuna and then senior school. So when they come there, they are going to learn according to their age. Najua wadogo wengi watataka kwenda pale funfair, wafanyiwe face painting, wacheze. Hao pia tumewaconsider. Tuko na a bigger place tumetenga. Kuna sehemu ambayo tumetenga inaitwa funfair, pazuri pa watoto kujienjoy Kwa watoto.
Kujienjoy kwa watoto.
Sa mzazi pale ukikuja, wewe utakuja ukisoma na watoto wakifanya nini? Wakicheza. Alafu pia saizi tuko CBC. CBC. Let those children come see these things in practical, what we teach them in class. Let them come and see it practical. For those wenye tunafanya mambo na agriculture, wacha wakuja kukutana naye. Vile mwenzangu wa Cosmo amesema kuhusu kitchen garden. By the way, niko na kitchen garden kwangu vizuri kabisa. Nimeweka sukuma, alafu nimeweka, kuna hii matunda tunaitangaje, inakuanga ni black, not blackberry, ni red berry, what do we call it? Yeah, strawberry, yeah. Nimeweka strawberry, kuna taya moja nimeweka strawberry, nimeweka sukuma pale, nimeweka Hii managu nimeweka pale. Alafu pia mimi ni mkulima wa nini, mfugo. Pia nimeweka sungura pale. Umeongelea mambo na urine. I harvest the urine, na hiyo urine ndio natumia kuweka kwa the kitchen garden of mine. So mie pia mimi ni mkulima apart from the biashara ambayo mnajua, mie pia ni mkulima. Yeah, alafu kitu kingine nataka kuguzia.
Nini apande asipande asahau kupanda nini? Iko sukuma matumbo. Unajua hiyo, Anthony?
Sukuma matumbo, I think.
Hiyo ni gani? Hebu elezana.
Sukuma matumbo, hey. Sasa
Wycliffe, unajua sukuma matumbo?
Mtanipatia hiyo mbegu.
Wycliffe ajui, Anthony ajui, so we have to learn here. Hata mimi sijui.
Jackie utanionyesha hiyo sukuma matumbo.
Sukuma nini?
Alafu kitu kingine ningependa kuongelea ni kuhusu our exhibitors. Our target this round, we are targeting 200 exhibitor. Ndio ni kwenda nifike hapa studio, tumefikisha almost 120 exhibitor already.
Confirmed.
Confirm. Almost 120 exhibitors.
Including Cosmopolitan deposit taking, huh?
Wako ndani. Wako ndani.
Yes.
Alafu pia jambo ambalo nzuri kwa ambao wanatusikiza, exhibitors, hatujafunga bado kuregister. We are closing it on 30th June. So Tuesday ndio tutakuwa tunafunga exhibitors. So muharakishe, muharakishe exhibitors, njoo mregister. Kama hauko kwa wale ambao wameregister, njoo. Na pia sahii mambo ni digital. We are talking of digital. So wale ambao wanataka kubook their ticket right now ya kuja show, that is between tarehe 1 hadi tarehe 5, just visit our website, that is www.ask.co.ke, www.ask.co.ke. Ingia pale, kata tiketi yako mapema mapema. Najua mwingine ataniuliza, hii tiketi nikikata ni how much?
Yes.
So katika ada ya kiingilio pale ziko in different category. Tuna special parties. When we talk of special parties, tunaongelea kama wanafunzi ambao wamekuja wakiwa katika uniform, wanafunzi, ambapo special parties watoto wanalipa that is 200 shillings, and then kuna alafu watu wazima itakuwa 250 shillings. 250 shillings, that is special party, ambapo kama kuna labda ni group ya wakulima mmeshikana more than 10, you are more than 10.
Or from more than 10 you are a special party.
More than 10 a special party.
Okay.
Lakini msifike pale mjiunge pale kwa mlango no, kuna maswali mbili tatu ambayo tutauliza mwenyekiti. Kuna zile simple question: mwenyekiti ni nani? Mweka hazina ni nani? Manifesto nini, mission yenu ya chama ni gani? Ama swali mbili tatu hivi utajua hawa wamejiunga pale ama nini. Lakini so special, so groups, we encourage more groups to come in, come and learn. Labda nyinyi nini, member wa kanisa, shikaneni mkiwa kivo, kujeni. You are going to pay only 200, ni 250 shillings.
Yes.
Na wanafunzi just 200, mnakuja pale. And then tuna what we call trade attendants. Trade attendants ni wale ambao ukitaka kuwa kwa siku zote kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, tuna kitu inaitwa membership card. You come and get your membership card, na pia membership card itakusaidia pia kwenda kwa show zingine za ASK. ASK is a national show. Tuko na Nairobi, tuna Kitale, tuna Eldoret. So ukipata hiyo kadi itakuruhusu pia kwenda kwa nini, kwa zile hizo show zingine ambazo tarehe hazikuange sehemu zinakuanga tofauti tofauti.
Yes.
So you have a chance to visit those places.
Angela Gadhu anauliza Anthony, yeye kama mwanafunzi, eti show itamsaidia nini? Agricultural Society of Show itamsaidia nini kama mwanafunzi?
Haswa kama mwanafunzi, kwa sababu ukiangalia pale kwa show tuna vitengo tofauti tofauti ambao exhibitors wanakuja kufanya exhibiting. Kama huyu mwanafunzi pathway yake ni haswa upande wa kulima, ataweza kufunza, apata mafunzo kuhusu ukulima. Na pia kama yeye ako area ya bank, ni sekta ya banking, kama Cosmo vile wako hapa, watakuwa pale kumweleza zaidi. So wakati atakuwa anafanya, amechukua ile pathway yake, atajua anafanya nini, anaelekea wapi, na atakuwa motivated. So huyo mwanafunzi namweleza akifika pale, ile interest yake penye iko, atembelee kile kibanda na ataelezwa kwa undani vizuri kabisa. Yeah.
Na atajifunza mengi.
Atajifunza mengi. Yeah.
Thank you very much, umeeleza vizuri. Ebu swali lingine naona iko related kwako, ndio nikuje kwa Jacqueline. Nataka Jacqueline sasa nirudi kwake, ni kwamba Umeongea kuhusu mambo ya eti kuna membership mbali na kuwa member ya Nakuru National Show unaweza enda nayo across the country. Hiyo iko na benefit gani kwa mtu binafsi, ama that is for benefit kwa corporates?
Okay, kwa corporate pia, corporate.
Umuhimu yake ni nini hii ku hold card kama hiyo yenye, ehe?
Umuhimu wake, kitu ya kwanza, ukiingia pale kwenye gate, we hautapiga foleni. Wewe ukifika pale, your card, you just show your card, You go in.
You go in. Okay.
Na ukiingia in unaweza ukatoka tena ukarudi. Unanipata?
Yes.
Labda ni mwanabiashara, umepigiwa shughuli ukatoka, ukakimbia, then ukarudi kuendelea. Na unaweza kuja siku zote, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku zote. Labda siku ya kwanza ulifika haukumaliza masomo yale ambayo ulikuwa unataka kusoma. Labda ulikuwa unataka kutembelea vibanda vyote vya banking. Umalize banking uingie agriculture, kutoka agriculture uingie education.
Yes.
Labda siku ya kwanza ulitembelea banking, siku ya pili unataka kuja utembelee nini? Agriculture. Siku ya tatu unataka utembelee nini? Nini? Banking.
Kuna for purposes of nini, kuna Boniventure Isoso anauliza, mimi naongelelea wakulima wenye wanatoka katika mahali kame, mahali kame kame. Nikikuja show utanirifaa nione nini na nini mahali nitajisaidia kwa mambo ya food security?
That's why tuna embrace what we call technology. That's why tuko na wao wataalamu wako pale. Sasa huyo akikuja, kwa sababu anatoka sehemu kame, atafika pale ataweza kuelezwa sehemu kame ni haya ndio mazao ambayo utapanda kulingana na that place, the climate of that place. This is the crop that is working there well. This is the animal that are good in that place. Na hiyo tutakuwa tume do with what we call food security.
Ehe.
Yeah.
Because mumetupeleka last week but one, kama media houses wenye wana cover event na kuifanyia promotion, tumepelekwa Kalero.
Yeah. Yeah.
Tumepelekwa Kalero kule tukaona the Boran.
Ng'ombe, Boran.
Tumecover hata tumepost online, tumeona the Boran bull livestock, the cow and the bulls, very well kept.
Yeah.
Monday tukaenda Egerton. So Bonaventure Isoso, ukiingia tu kwa gate ya ASK show hivi, we tembelea vibanda vya hawa wenye wanafanya kazi hiyo ya livestock na mambo ya cropping, utakuwa unafunzwa kwa various cropping species yenye iko ina fit mahali kame. Hatuwezi aibika kusema mahali kame Kenya ni nyingi, nyingi sana. Northern Frontier yote ni kame, part of Baringo hapa ni kame. So wote mkaribie show, ni nafasi ya kujifunza na ni vyema kwa sababu ASK show wameleta hao exhibitors together na wameweka mahali moja. Wewe unatembea tu kwa line hivi, unapewa brochures, unasomeshwa. So ASK is the place to be. Naomba microphone iende Jacqueline, ili tuende katika level nyingine. Balozi, mambo ni hivyo katika 89.2 FM, radio yetu. Niko na timu ya Cosmopolitan Deposit Taking Sacco, Sacco yenye iko based hapa Nakuru pale Natek Building. Ukiwa tu Nakuru hapa unanisikiza saa hii, tembea tu hapo, ofisi iko wazi, register as a member. Jacqueline amesema ya kwamba per month wanahitaji tu 1800, ili uwe hiyo ni per month, per month, per month. Na umejua hii pesa kwa wale wazee wenye wanaburudika jioni, hiyo ni bia ngapi? Na hii ukiweka kwa sacco hapo, hiyo labda hata unatoka hujashiba, si ni kweli? Madam Jacqueline, back to you ili tufanye hii part ingine.
Yes. Thank you.
Ehe. So cha umuhimu Jacqueline, utueleze we kama mfanyikazi wa Cosmopolitan Sacco, Deposit Taking Sacco, success story gani utatuambia kama mbili yenye itavutia mtu leo tu aamue hii shilingi yenye niko naye kwa mfuko, nikifika tu ASK show this year I have to be a member. Ama sahii akituona tu hivi akitusikiza moja kwa moja ataenda mpaka wapi?
Ataenda mpaka ofisi zenu pale Natek Plaza aregister kama member. Success story gani utatuambia mwanachama moja ashabobea? I know kuna vitu mshaweka kwa mtandao, unaweza ongea kuhusu kama hizo because privacy hatuja violate any. Success story.
Niko na kadhaa, na moja ninaweza sema kwamba tuko na memba ambaye ni mwanabiashara hapa kwa town, na wakati tulianza na yeye alikuwa akiingia kwa sacco hakuwa na ile uwezo sana, but saizi ninaweza sema ameweza kufungua kiwanda kikubwa sana na ameweza kuandika watu wengi sana kazi. Wakati alikuwa anakuja kwa sacco alikuwa na save shilingi 1,000, but saizi ile pesa ambayo amesave kwa sacco yetu ni zaidi ya milioni 10.
Member.
Milioni 10. Na tumekaa na yeye for around 20 years.
Yes.
Na kuna walimu pia ambao naweza ongelea, na nitasisitiza sana tusiwe tuna depend na payslip peke yake. Ule mwalimu wakati alikuja alikuwa tu ameajiriwa hivi, alianza kusave. Saizi ako na supermarket, saizi anafanya dairy farming na ako na familia yake na ni kubwa sana.
Yes.
So usiseme ati hii mshahara yangu ni kidogo, kwa sababu saa zingine unaona mtu anaanza kusave anasema ai, hii pesa ni kidogo, sitaweza kusurvive. Huwa tunasema usiseme nina save Cosmopolitan Sacco, una save for your future. So wakati alianza kusave, anachukua loan kidogo, anapeleka watoto shule, anaweza kufanya biashara yake, ananunua plot kidogo, anajenga. Na apart from ile mshahara peke yake, ameweza kufungua supermarket kwa hii town, ameweza kufanya dairy farming, ana supply maziwa, anapeleka maziwa KCC, anafanya, ako na nguruwe, ako na kuku pia, ana supply mayai kwa hii town. Na apart from that, kuna pia nimesikia ukiuliza ule mwanafunzi ni nini atabenefit.
Angela.
Kuna wale walikuja wamefunguliwa account kama watoto, na wakati alifika 18 years alichange hiyo account from ile junior account akafungua kibinafsi. Of course saizi unajua kupata kazi ni ngumu, na alianza kusave tu pesa kidogo kidogo kutokana na ile mzazi analeta na ile online writing yenye anapata. Na saizi ameweza kuweka ng'ombe, ako na ng'ombe zaidi ya 3, anakamua, yani amejiweka vizuri sana.
Yes.
Na ametoka kwa mzazi. So si lazima tuwe umeandikwa kazi. So hawa watu wakikuja kwa sacco yetu tuna grow nao. Anaanza tu akiwa na ile pesa yake kidogo, na saizi yako na milioni. Unakuta huyu ni hajafikisha hata 35 years old, na zile shares ambazo amesave na savings zenye ako nazo kwetu ni zaidi ya milioni 4. So mi ninaweza encourage kuja, usiseme ati napata mshahara 5,000 ni kidogo. We kuja, hata kama utaweza ile 1800, we kuja kaa chini na sisi, tutakuelezea vile utaanza kidogo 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 kidogo, na tutaenda tukigrow na wewe. Si kuna msemo inasemwa kidogo kidogo hujaza kibaba.
Hapo umesema vyema sana, eti kuja tuongee na wewe.
Yeah.
Juu labda mtu hawezi fikisha ile target ya 18.
Yeah, 18 Yeah.
There is room, huh? Okay.
Na kuna kitu pia nilisahau. Tuko na health cover.
Aha.
Ati ni loans tu peke yake tunapeana ama interest. Wakati yule customer anakuja anaingia na kwetu, si kama ni mwalimu tutampatia loan ya kusettle na tutagrow na yeye. In between watoto lazima wasome, tutasomesha wale watoto kulingana na zile loans atachukua. Ataweza kununua plot, ataweza kujenga, na hata akiwa mgonjwa kuna health cover, anaweza lipa shilingi 10,000 kwa mwaka, na akilazwa hospitali namlipia shilingi 300,000. Akikuwa na saa zingine bahati mbaya unakuta labda mtu kwa ile familia amekuwa mgonjwa amefariki, huwa tunapeana pole. Kama alikuwa na hiyo health cover atapewa pole ya 50,000. Na as we grow, labda saa zingine unataka kufanya asset ya gari, unataka kununua lori, unataka kununua tractor, tutakusaidia vile tumegrow na wewe. Na pia huwa tunasema kuna zile exit. Moja inakuanga kifo. Hakuna mtu anajuanga siku yake.
Yes.
Ukiwa pale Cosmopolitan Sacco, bahati mbaya tu ama bahati mzuri, iwe ni siku yako imefika, memba wetu amefariki, ile kitu ile sisi huwa tunafanya Ni lazima.
Juu hiyo ni lazima. Ehe.
Ile kitu sisi huwa tunafanya, Ule memba wetu amefariki, zile pesa ambazo alikuwa amesave huwa tunarudisha mara mbili kwa wale beneficiary ambao wamewacha. Whether ilikuwa ni 1 million, whether ilikuwa ni 10,000, whether ilikuwa ni 10 million, times 2. Kitu cha pili, huenda alikuwa na loan. Ile loan hatutakata kwa ile pesa tumerudishia familia. Ile loan huwa tuna write off kwa sababu ile loan ilikuwa insured. Tukizika ule customer wetu, tunamzika na deni yake. Mahali ameenda, anaenda na hiyo deni yake. So haitarudi kwa familia walipe. Ile familia bado tutasimama nao, tutawapa pole ya 60,000. Huyu memba wetu akipoteza spouse wake, mke ama mume, tutampa pole ya 30,000.
Yes.
Kama alikuwa kwa chama, si chama saa zingine wako wa 10 ama wako 20.
15 hivi.
Kwa hawa members, mmoja wao amefariki, part yake ya savings tunarudishanga pia mara mbili na tunapeana pole kwa ile familia ya 50,000. So tutasimama na huyu customer wetu siku ile atajoin sacco. Siku ile tuna grow na yeye, anataka loan ya kusoma yeye mwenyewe, ya kusomesha watoto, anataka kufanya investment, tutasimama na huyo customer. Akiwa mgonjwa, tuko na yeye bado. Akiexit, akienda kwa baba, tutasimama na ile familia wameachwa.
Ati akienda wapi? Akienda wapi?
Akienda kwa baba huko juu. Si baba ule mwingine.
Jacqueline, eh? Chebor anauliza, mimi nikikuja nijisajili kama mwanachama wa Cosmopolitan Deposit Taking Sacco during the ASK show, iko gift? Yani utamuentice na nini? Eh? Iko enticement?
Gift ya kwanza ni masomo.
Yes.
Sababu tunasemanga knowledge is power.
Yes.
Mara mingi unajua gift nitakupatia kesho haiko, but kuna ile knowledge utatoka nayo pale kwetu. Number one, mambo na agriculture.
Yes.
Si sahii kuna AI. Wakati tunafunza member wetu, tunamfunza mpaka mambo ya kufuata mitandao, that ninaweza fanya smart agriculture vile Atesha alisema. Na apart from that, itategemea ni siku gani anakuja. Huwezi kosa gift ya kumpatia.
Yes. Chebor, usiogope.
Yeah, usiogope.
Wacha tuchukue break ya dakika 5 hivi ama 3, alafu tutarudi muda usikuwa mrefu. Balozi, wacha tusikize ngoma yake nani? Anaitwa Sam Mangwana, Bana ba Cameroon.
Mes chers amis, la musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir la et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Biso mene loba na ndidi yo ongwane biso. Nyobeo mabato miwinise mundima wase ndedi bwane pe na biso mene loba na ndidi yo ongwane biso. Nasoma loba na ongwane mba nana boy o Cameroun o nasoma pe bana ba Cameroun emakoma na bona nyangwa. Bana ba Cameroun, Yaoundé, Douala, Garoua, Ngaoundéré, Bertoua, Nkongsamba, Bafoussam. Allo, allo, Abena, Radio Bafia, c'est ça. Aha. Bana Lobaye. Ganti Tongo, poisson à la braise.
Baba, naomba kibali chako, kibali chako,
Kibali chako.
Yesu, naomba ushirika wako, shirika wako, Masia, naomba kibali chako, kibali chako, eh.
Ushirika wako. Kibali chako.
Oh, kibali chako, Kwa uimbaji wangu, Hey, kibali chako,
Kibali chako. Kibali chako. Kibali chako.
Kwa huduma yangu,
Kibali chako.
Nishikilie nisianguke Baba, natamani
Hapa na leo nataka kujua kama mko poa, eh? Kama mko poa. Ni aje? Leo niliamka asubuhi tuvi, lakini kweli jana kuliendaje? Oh, nakumbuka ilikuwa tu. Na yako ilikuwa aje? Nasikia ulichafua mazee gota hiyo ni. Na raundi hii mzee nimesota, but kuna mzee na deni yangu atanisort. Na leo buda ameniwaindai, so uko down, twende round, unasemaje? Twende town, story ya West mi sitaki. Ako wapi Edu, tupitie kwake. Oh, wacha nichukue funguo basi. Halo, ni aje Jemo, niko down maze. Oh, okay sawa, tukutane tao basi. Si Kencom iko poa kitu saa 3. Oh, okay, tuseme kitu saa 2. Na usinikalishe bro, juu nina spidi. Aya, baadaye bro, hiyo ni fiti. Ausikii leo niko fiti. Nikipata hiyo do natupa round mbili. Na leo tuna take away machipsi, bajia, kenchi, kidis. Juu hawa mademu wa hood wamekwapa, wamebeat, mzee ni magazla. Uko tayari twende mazee, umeng'ara. Wacha nivae njumu tutoke haraka kabla nipewe malekcha na madha. Amekuwa akihate sana, nataka kuhama. Bye mom, okay, see you later. Ebu kwanza wacha nivae hiyo sweta. See you later, see you later. Hakuna kulala leo kijuma nature. Kwanza flash Edu jo atoke keja. Ashatoka eni aje Edu sema. Tunapitia tao tutafute pepa. Twende tu, tukichelewa atahepa. Edu, nimelike hiyo ngepa. Karibu tufikie, wacha nimpigie. Sina credo, simu yako nipatie. Shh, nyamazeni nimpigie. Achukui simu. Na tumekuja Kencom usiku. Mbia, basi twende tu maraundi. Wacha nipark hapa twende tu miguu. Tuingie hapa tucheki vile tutadu. Nini amefriziwa na bouncer Edu? Sema boss, ni beshte yangu sana. ID yangu pia mi nilisahau. Okay, sawa boss, wacha tuingie. Alafu raundi hii mi nikuangalie. Sio ni poa, thanks jo mtu wangu. Cheki ufala ameniacha tu na punch. Cheki hiyo kitu ice imesimama, hiyo song Real Warrior anatingisha kinyama. Hiyo ni Project Dem leo jamaa. Na kona beste zake, twende sawa. Ni aje mi huitwa Madina, umenibamba tuvi. Na pia mabeste zako wanakaa tu. Ah no, nataka kukujua tuvi. Si hivyo, I swear. Mi ni msee. Okay, kama unaichukua hivyo ni poa tu ni. Lakini usiniangalie hivyo si. Okay, bye. See you next time then. And say a big hi to your girlfriends. Wacha tuishie, hii place ni work sana. Na hata DJ amechapa sana. Si ndio yule Jemo hapo bana? Ah, hebu tuonge mkwanja. Jemo sema, naona uko na dem fiti, lakini simu mbona haushiki? Unanidak maze, sema tu ukweli. Naumia na wewe unakula tu happy. Ah, usijali, sitakugusa, lakini hiyo mkwanja nishaanza kuinusa, na sitaki kukuaibisha mbele ya msupa. Na next time usijaribu kuniruka. Aya, baadaye tuonane siku ingine. Si turudi tu wanunulie zingine. Juu leo mi siendi home peke yangu, afadhali tu wa sneak ndani ya room yangu. Waiter wapeleke raundi yenye wanakunywa. Point this way, wajue nani anazitupa. Cheki wana smile, wako ndani ya box. Sasa shida ni kuwafukuza waende in the box. Hey, hey, si twende kwangu, I hope hiyo ni haina shida, usijali ni si sote, gari iko nje, wacha nibambe huo china finje. Tumefika, so you'll have to be quiet. Mafolks wamelala, so you'll have to be silent. Shh, nyamazeni. You guys, makelele wacheni. Nyinyi wacheni kusema poa. Hii ulevi si poa. Utawaamsha, ah. Cheki wameamka, ah.
Yes, balozi, mambo ni hivyo, mambo ni hivyo katika 89.2 FM radio yetu. Msiwaamshe, msiwaamshe kwa kusema poa nyingi sana. Lakini ujue, ASK Show lazima tuamshane kwa sababu lazima kila mtu aende show. Mi nakumbuka nyakati zile, tukiwa wadogo, hiyo ilikuwa kama hujaenda basi mzazi amekufanyia injustice. So mzazi mwenye unanisikiza, unanitazama wakati huu, hakikisha kwamba mtoto ameenda Agricultural Society of Kenya Show 20 what? 2026, kwa sababu ni ya umuhimu sana, ni ya umuhimu sana kwa development ya mtoto, Tunaambiwa kwamba body, mind and spirit, mtu awe complete. So hii kitu inakuja tu wiki moja, lakini imebeba mambo mazito, especially mambo ya climate smart agriculture. Mi nimependezwa sana na hiyo mambo ya kitchen garden, kwa sababu we ongea tu hata kama hujaishi kwako hapo kwa balcony, si uwe busy hapo. Weka kakitu kuja usome SK Show, kuna kitu unaweza weka hapo kwa balcony na ikuletee faida. Umejua kuna ile siku bwana uko tu na 20 bob ya nyanya. 20 bob, una pesa ya sukuma, una lazima watoto wakule. So ukiwa na ka kitchen garden hapo, vile tunaelezwa hapa na wataalamu, mambo itakuwa mzuri sana. Wacha nirudi kwa Wycliffe, nianze na wewe. Mambo ya mitandao, mambo ya mitandao ni muhimu sana katika muktadha huu wa leo, kwa muktadha huu wa leo. Naona usipo embrace technology basi umewachwa nyuma. AI na Cosmopolitan, uhusiano yenu iko vipi? Mambo ya artificial intelligence, kuna vile mumeanza kuembrace ama bado?
Yeah, tumeanza kuembrace technology per se AI, and per se we want to embrace full on chatbots, so that hata ukiingia WhatsApp and you want to learn more about Cosmopolitan in badala kukuwe na yule mtu ako pale 24/7, we can integrate AI inatusaidia pale using those chatbots. Inakuwa rahisi sana because you can literally chat with that AI, including unauliza kila kitu, that is how to join, more about Cosmopolitan Sacco, you can get learn everything using that your chatbots.
Umejua nimependezwa sana na hili jambo ya kwamba Cosmopolitan Deposit Sacco, Cosmopolitan Deposit Taking Sacco iko wako na members 46,000. I think this is heavy. Na bila kuembrace technology managing. Sasa kama mwalimu mwenye ako tu na watoto 1,000 anapewa jina ya chief principal, inamkula akili. Sasa how do you manage 46,000 members, huh? So that means inatumika sana mambo ya teknolojia, si ni kweli?
Sure.
So like how soon do you want to phase out mambo ya paperless?
I think
How soon?
very soon. Very soon, I mean by the end of 2026, you're utakuwa full digital. Full Paperless.
Paperless. Completely.
Completely.
Okay.
Yes.
Kuna jambo sijaguzia yenye ungependa kushare na msikilizaji, mtazamaji kuhusu hiyo docket yenu ya digital ama social media in relation to the show?
All right, All right, just to invite them to follow us on Facebook, TikTok, Twitter, and come let them learn, because hata kile tutakuwa tuna showcase on huko kwa show, even members ambao they will not be in a position to attend the show, probably wako somewhere far away, they can get to learn more about hizo smart agriculture, hizo kitchen garden tutakuwa tuna showcase on our social media pages.
Okay.
Yeah.
Wacha nirudi kwa Madam Jacqueline. Madam Jacqueline, wakulima watarajie nini kutoka kwenu kama SACCO? Benefits gani mkulima akiwa member atapata kutoka Cosmopolitan Sacco, specifically farmers?
Kitu cha kwanza ni masomo. Masomo ambayo huwa tunasema smart agriculture. That mara mingi huwa tunasema lazima tu conserve conservation.
Yes.
Ambayo sisi unakuta tuko na large scale farmers. Kuna watu wanapanda nyanya, kuna watu wanapanda ngano, kuna watu wanapanda mahindi, especially wale wenye wako kwa hizi water banks. Hiyo time huwa tunawa educate when you are doing hii agriculture, and most of them maybe wanaweka pipes kutoka kwa mto.
Yes.
Wakumbuke kuwa huwa tunawafunza kuwa ile maji wanatumia, wakumbuke kuna watu pia wengine wanataka kutumia Kuna mifugo ambao wanakunywa ile maji.
Kule chini.
So na pia wakumbuke wakati wanapiga zile dawa, hii dawa sitarudi bado kwa river, Downwards.
Flow downwards.
So huwa tunawasomesha wakumbuke wakati wanafanya agriculture wafanye smart agriculture.
Yes.
Na pia kuna hizi automated irrigation. Si umesema kuna mahali pengine labda hakuna mvua.
Yes.
That Si lazima wanaweza panda hata mimea ambayo ni resistant.
Yes.
Tunasemanga drought resistant.
Drought resistant. Yes.
So huwa tunawafunza hiyo sana.
Yes.
Niruhusu tu ni kucorrect kitu moja.
Yes.
We are not 46,000. As we speak saizi tunaelekea 48,000.
Thousand, eh?
Yes.
Members.
Kitu ambayo maybe labda nilikuwa nimesahau ni kuwa tuko na branches. Tuko na branch Naivasha, tuko na branch Narok, tuko na branch Nakuru. Ukienda mwisho wa lami pale wanapanda viazi, cabbage, tuko na branch hapo.
Hiyo nishaona. Ukidrive kwenda Narok iko hapa left, mwisho wa lami, opposite hospitali.
Iko hapa. Yes. Yes.
Ehe.
Haya, pia ukiwa unaelekea Molo pale Keep Left, tuko pale, tuko Olenguruone, tuko Bahati,
Mko Olenguruone, mko Bahati.
tuko Subukia.
Yes.
Na huwa tunasema pia kwa simu.
Mko kwa simu.
Kwa simu pia ni branch yako. So tuko na members pia wako diaspora. Si lazima ule member atoke huko akuje Nakuru kuomba loan.
Yes.
Kwa simu, kwa mitandao.
Kwa mitandao.
Na tuko na branch, tuko na agencies.
So that's another branch. Yes.
Si tulisema kuna wale hawataki kuingia kwa digital banking. So si hatuwezi walazimisha.
Yes.
Anaenda tu pale kwa agent wetu, kwa sababu tuko nao kadhaa hapa town. Ukienda Rongai utawapata. Kuna mahali hatuna branches, kuna agents wetu. So pale anaweza saidiwa, anaweza weka, anaweza toa, anaweza jaza form na form iweze kutufikia kwa ofisi.
Jacqueline, tusha train kama Cosmopolitan Sacco tumetrain farmers, ha?
Yes.
Ama tumetembea na mkulima na kweli nimewekeza kwa mifugo ama mimea fulani na imebobea sana. Na tunasikia hapa nje kwa sababu tunaongea mambo ya agricultural show, mambo ya agri business, agri business. Sisi kama Cosmopolitan Deposit Taking Sacco tuna link aje sasa mkulima, mumeni train, mumeni fund, na nimebobea, hii product nifanye aje? Kuna vile you come in as a sacco to link me to the market.
Kwa kawaida huwa wakati tunakufunza, tumekufunza hii mambo na agriculture na tunafunza pia mambo ya marketing. So sisi tutakupatia loan. Na wakati hata ninakupa loan, si lazima tutakuwa tumeengage, kwa sababu tutaki kupeana loan ikose kulipika kwa sababu kuna zile vitu haukufuata. So wakati ule loans officer anakupa loan, atakuwa amekuuliza, unalima wapi?
Yes.
Ushailima before? Juu kuna mtu saizi labda anataka tu aingie kwa ukulima, nitaenda Cosmo niombe loan ya kulima.
Juu amelose.
Na sina experience.
Yes.
So kuna vitu ambayo lazima tutaulizana maswali, na nitataka kujua kama hata unajua pale unalima, ninajua mambo na soil moisture, soil nutrients, vitu kama hizo. Ndio baadaye tusikuje tukalaumiane loan hailipiki kwa sababu nyinyi mliniambia nilime, lakini mimi sina experience ya kulima.
pH. Haija perform.
Haija perform.
Ehe.
So lazima tuwe tumegrow na wewe. Na lazima uwe umeattend zile member education zetu.
Yes. Yes.
Yes.
Kuna changamoto wakulima huwa wana face wakati wanataka kuaccess facilities kwenu, maybe na mwingine labda amepata hii na sacco zingine si Cosmopolitan, inaweza kuwa kama nini na utaashua aje mkulima?
Changamoto maybe ni labda ile prediction ya weather.
Yes.
Sahii amelima, watu walilima viazi, mvua ikapotea. Hiyo ni changamoto moja.
Yes.
So unakuta labda zile mimea hazitatoka vile tulikuwa tuna expect.
Yes.
Na saa zingine ikifika kwa insurance, kuna zile labda tunasema enda insure hii mimea.
Yes.
Kuna insurance watakwambia kuna zile zenye hawawezi.
Ehe.
But huwa tunajaribu vilivyo.
Kuna zile hawawezi.
Kuna zile hawawezi.
Are we allowed to know them? Kama uko nayo one or two. Ama ni kama ni private tuachane nayo. Unajua kuna zile vitu iko na legal implications, ni kweli?
Kitu ya kwanza unajua kuna kuanga na startups. Mtu anaanza saa hii. Unajua sasa kama una ile experience ya ukulima, pia ule insurance pia atakuwa na
Okay. Experience yako
na labda ile shamba unalima ni kashamba kadogo tu, si large scale. So kuna vitu nyingi, kuna vitu nyingi zitaangaliwa, yes.
isiwe eti mnafanya test na project. I get you.
Yes.
Na in case labda mtu anataka kujoin kwa SACCO na tuanze hii safari, si lazima utakuwa na ile interest.
Yes.
Utahitaji kujaza form that mimi nimewasikiza, nimesoma, nimeelewa, nimekuwa interest na nataka kuingia. Kuna form utajaza na utakuwa umesema nitakuwa nikisave kiwango gani. Nitahitaji ID kutoka kwako. Huyu ni nani, ID namba yake, alizaliwa wapi. Nitahitaji KRA PIN. Nitahitaji passport photo. Utalipa membership fee ya 1000. Kumbuka kwa SACCO, we si just a customer. Wewe ni member, wewe ni owner kwa sababu wewe ni shareholder.
Yes.
Na utajicommit, commitment saving ya kwanza ya shilingi 2,000. Tusifungue tena account tena ikue dormant.
Commitment ya kwanza ni 2000.
2000.
Yes.
Hiyo safari.
So for me to start then I need 1,000 plus 2,000, 3,000.
3,000.
Nimekuwa member.
Lakini kama ni wale salaried tunasemanga civil servants, ni pensionable. Tunaweza anza hii safari hata leo tukitaka. Wewe ndio utatuambia mimi niko tayari. Tunahitaji payslip. Hata ukituambia sasa nataka milioni 1 tunaweza facilitate. Kwa sasa tuko na campaign ambayo tunasemanga tunanunua loans. Sasa zingine unakuta mtu ako na loan amelipa anaona haishi, maybe ni kwa hizi institutions zingine. Tunahitaji tu hiyo loan statement na payslip, tunakununua kwa ile loan na unakuja kwetu tunakupatia affordable loan ambayo interest yetu huwa 1%.
Okay.
Yes.
Mnajiona wapi, the last question kwako, mnajiona wapi kama Cosmopolitan Deposit Taking Sacco in 10 years?
In 10 years tunataka kusema tutasonga mbali, tutasonga mbele, lakini sana kwanza tutaki kuacha Gen Z nyuma. Kwa sababu unajua miaka zikisonga pia age inasonga, lakini kuna hawa youth na nitawa insistia sana ni vizuri kusave. Najua mara mingi wanasema nina save ya nini na kukula ni saa hii. So mimi ninataka huwa tunawasomesha sana, tuko na projects now that in the next 10 years tunataka hawa Gen Zs wakuwe members wetu na tufanye projects now.
Yes.
Na pia to grow, tuwe na branches ambazo tunasemanga digital branches zaidi.
Yes.
Yes.
Nataka nirudi kwa Wycliffe, alafu nirudi kwa Jacqueline, alafu nirudi kwa Anthony tukimaliza as our host, isn't it? Wycliffe, mambo ya Gen Z imeguzwa na Jacqueline. Kuna wanafunzi sahi na tunawahost hata hapa kwa studio wanafunzi, tuseme youths wenye wanafanya a lot of agribusiness oriented projects, na ni wengi, wengine wako hapa Lanet, mambo ya fish farming, mambo ya products nyingi tu sana za farms, ni kweli? Social media ndio ulima ama kilimo ni physical? Ebu demystify that, ndio vijana wasishikilie side moja na wache zingine, because naona kila kijana simu kwa mkono, sio digitally wako sawa, lakini hawataki physical. Utaconvince aje vijana pia waende physical, or there is virtual farming?
Well, thank you.
How do these two marry na to embrace, twende mbele kivipi?
All right. If you check nowadays, everything is online. When we talk about the kitchen garden, when we talk about smart agriculture, we are the Gen Z, tuko kwa simu sana.
Fanya hiyo mic yako hivi.
And this is an avenue we can use na tujikuze zaidi, because we can get to that online, we get to learn. Yes, tuko kwa simu and we can never run away from that. But again, we can use that channel. Talk of YouTube. I can get to YouTube and learn about, I can do that agriculture kitchen garden. I can get on TikTok. And the beauty about all these is because we are seeing people who have done them.
Yes.
And number two, we are able to know this is how I can do it. So it is not necessarily that we are on TikTok doing challenges, dancing here and there, but we can, tunaweza ingia on TikTok, on those YouTube, let learn agriculture. Come to Cosmopolitan. Let me talk as a young person. Mia kama youth, nimeingia pale YouTube. Nime learn 1 and 2 that I don't require so much piece of land for me to start farming. I can come with that my small piece of land, nianze ukulima.
Come to Cosmopolitan, tuanze ile safari pamoja. One thing about Madam Jacqueline mentioned is that we have that room where we can, kila mtu njikuna mahali anajipata. So if we can be able to start small, tuanze na wewe kidogo kidogo, we grow pole pole. You have heard of that testimony of that member who joined akisave around 1000. Saizi yako wapi?
10 million.
Yes. How about we as young people tuanze pale, come to Cosmo, tuanze ukulima kidogo, we tunaendelea, we tuna grow pole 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 pole, and in near future I'm looking forward in a wakati utafika mahali and now you want to feature on extensive farming, is a large farm. And with the beauty of the Cosmo is that tutakushikilia even on that time. I remember this large scale farming inahitaji things kama tractors, inahitaji lorries and all that. These are the things we can finance as institution. So we come to Cosmo, let tuanze ile journey pole pole, let learn hizo skills on TikTok, on YouTube, so that we can embrace them as tutasonga mbele sana as young people.
Thank you. Your concluding remarks, maybe shout out concluding in a minute.
Thank you. So maybe tunasema usiseme tu bora sacco. We are saying ni sacco bora, and this is why we are calling to Cosmopolitan Sacco, United we grow. Thank you.
United we grow. Madam Jacqueline, your concluding remarks to show goers wenye wana plan, wawe corporate, wawe organized groups, utawaambia nini? Na pia maybe to those members ya sacco yenu, staff, members, na wenye aja decide niingie kwa bank, niingie sacco, niingie micro enterprise, kwa sababu hapa katikati.
Mi nitasema usikae sana ati unangoja. Kumbuka time does not wait for anyone. Wakati umeamua ni saa hii na wakati ni sasa. Anza kidogo kidogo, usiseme wacha ningoje nikipata 5,000 ndio nianze. Kuja na hiyo kidogo, tutaanza hii safari pamoja na wewe. Kwa members wetu ambao tumekuwa kwa hii safari nao, tunaendelea tu kuambia that we'll continue giving you the services that you need. Tuta continue kusimama na nyinyi wakati wowote, wakati mko nayo, wakati hamuna. Na tukutane pia wale kwa ofisi wale wanasemanga tunawangoja tu. Tunawangoja tuwapatie the best customer service.
Yes.
Ndio wakati unatoka hapo unaenda to another place unasema, "Ah, wacha nirudi mahali wananipokeanga vizuri kabisa." Na kwa wale ambao wanatarajia kukuja kwa show, tukutane kwa stand yetu, tunawangoja tuwafunze na mkuwe members wetu na tuanze hii safari. Ndio hata tukikutana Januari wakati tunalipa dividends, tucontinue tu kusema united we grow.
United we grow. Na ulisema stand yenu iko karibu na wapi huko show?
Iko KPA Road. Mahali kuna KPA stand yao iko pale, watu wanaenda kuona zile meli. Na kuna KFA. Across kuna kwanga na Egerton University.
Yes.
So utatupata hapo between KPA and KFA.
Okay.
Yes.
Thank you very much. Bwana Anthony, back to you as we close.
Yeah, as SK the host from date tarehe 1 mpaka tarehe 5 July, Cosmo tunawalika, karibuni sana.
Asante.
Najua kibanda chenu natumai itanawiri, alafu najua we are doing judging.
Yes.
Tuna judge.
Yes.
So we hope you're going to give us the best. We have professional judging and then judging round him and digital. Kila kitu ni digital. We're embracing technology.
Okay.
So we'll be judging also your stand. And then kuna kitu mtu anaweza uliza, what can a visitor expect at the show? That's the main thing.
Yes.
Visitor can expect a rich learning and networking experience. Utalearn, and then we anticipate over 200 exhibitors. Yeah, that's our wish as SK, tufike 200 exhibitors. But the number that tumefika, tumesurpass the what we had the last year. Last year tulikuwa na 106 exhibitors.
Yes.
Already namba ime nini, namba ishapanda. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nataka kuguzia pale kwa charges. Charges, kuna watu ambao sikuwa nimesema charges zao. Mzazi ukikuja peke yako au ukija na group, charges 300 shillings, utalipa pale kwenye mlango.
And then mtoto atalipa 250 shillings.
Okay.
And then we have essential sticker. Essential sticker, it is 7,500. Essential sticker hasa ni wale ambao wanahudumu kule ndani, service providers.
Yes.
So unaweza ukaingia ukatoka na your nini, labda your vehicle.
Your vehicle.
That's why we call it essential sticker. So it's 7,500
Season.
for the season, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5. Na pia tuna what we call a pre-show.
Oh.
Before tarehe 1 kuna ile utaingia kuleta vitu, kujitayarisha.
Kama sahi huwezi ingia show sahi.
Saizi utaingia as preparatory, kwa sababu you are preparing for your nini, especially this goes to exhibitors.
Hii ma preparatory.
You are preparing their stand.
So kufika siku gani? So hakuna ku walk in and out bila kulipa. Kufika siku gani?
Kuanzia tarehe 30,
Hiyo ni mid next week.
mid next week,
Leo ni date 25th.
leo 25th. So kuna hapo ni hizo tunaizanga shamra shamra za mapambo na maandalizi ya nini ya show.
Okay.
Alafu kuna kitu kingine pia nataka kuguzia, mambo na nini, narudia pale kwa malipo special parties. Nimeona kwa mtandao pale mtu ameuliza special party this 250 shillings for group. No, it is per individual.
Per individual.
Umekuja kigroup ya watu 10, lakini kila mmoja atalipa nini? 250 shillings.
Okay.
Umekuja kama shule wanafunzi, mtalipa shilingi 200 peke yake. Lakini mzazi labda weekend, kwa sababu mostly unapata wazazi labda kwa sababu ya shughuli ya kikazi na nini na nini, kuna Jumamosi na Jumapili. Kuja pale na familia yako, wewe kama baba na mama mtalipa 300 300, alafu watoto mtawalipia 250 250.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Your concluding remarks as we finish.
Jambo la mwisho ambalo ningependa kusema, before I give the last remark, probably mambo yakienda vile yako na matayarisho, tunaweza kuwa na rais wa nchi anaweza kuja kufungua maonyesho Ruto.
Rais Ruto. Okay.
Mambo yakienda vile yalivyo na mipangilio vile tunaendelea kuyapanga, ataweza kuwa pale kuifungua rasmi, anaweza tokelezea.
Anaweza tokelezea. Yes.
What do we say? Aha, pale kuja SK mambo ni matatu. You are going to learn, network and business growth.
Thank you very much. Balozi, nimekuwa na viongozi hapa kutoka Cosmopolitan Deposit Sacco, nimekuwa na viongozi kutoka kwa marketing department wa ASK Show, na nimekuwa na viongozi pia ya kutusikiza. Moreno Ocampo anasema great discussion as far as matters agriculture and economic growth are concerned. Balozi, umenisikiza, umenitazama mpaka hapo. Kuanzia tarehe 1 mpaka 5 destination ni ASK Show, na ukifika pale tembelea stand ya Cosmopolitan Deposit Taking Sacco kwa uhondo zaidi. Usikie historia ya Sacco, usikie Sacco iko na benefits zipi. Hizi zote wametueleza hapo, karibu 38,000 48,000 members. Asset base yao iko sawa, vile utafanya deposits, vile shares utakuwa unapeana pale, mafosa deposits, loan applications na benefits tu nyingi sana Cosmopolitan Show Sacco wako nayo. Wako na products zipi? Bosa accounts, Cosmopolitan Fosa accounts, services tu nyingi sana wako nazo. ATMs wametueleza, visa services, mobile banking, M-Pesa services, hizi zote wako nazo. Wako na Cosmo Collections, standing order facilities, wako na mingi chungu nzima. So tembelea ASK Show next week, alafu tembelea stand ya Cosmopolitan Deposit Taking Sacco kwa uhondo zaidi. Thank you Madam Jacqueline, na thank you Wycliffe, and thank you Anthony. Mpaka next time, balozi, keep it 89.2 FM radio yetu. Ingia katika mtandao pale, ingia katika Facebook page yetu, utakuwa unapata hii show, hii program yote tangu tuanze mpaka wakati huu. Asanteni sana.